Majibu ya kila ambacho unakihitaji, iwe ni tatizo la afya yako, iwe ni tatizo la ndoa yako, iwe ni tatizo la biashara, iwe ni tatizo la kielimu, iwe ni tatizo lolote lile, jibu lake ni neno la Mungu. Ndio maana watu wa zamani walipowaendea watu wa Mungu hawakuenda kukopa hela. Hapana. Hawakuenda kuomba msaada wa fedha. Hata kama walikuwa wana madeni, hata kama walikuwa wanadaiwa, ila hawakwenda kwa mtu wa Mungu kuomba hela. Sio tabia nzuri kuja kwa mtu wa Mungu kuomba hela. Ukitaka hela nenda kaombe kwenye SACCOS au nenda NMB Bank. Hao wana hela, ila mtu wa Mungu yeye ana neno. Petro akamuona mtu mmoja aliyekuwa kanisani kama leo hivi, amekaa kanisani, yeye huwa anakuja kanisani kuomba sadaka. Sadaka wanapewa wanaohubiri, ila yeye hahubiri na amekuja kanisani kuomba sadaka. Paulo alipomuona muomba sadaka asiyemhubiri, akasema niangalie mimi. Maandiko yanasema akamwangalia akitarajia kupewa kitu. Akamwangalia mhubiri asiye na fedha akitegemea kupewa kitu. Maana mhubiri amemwambia niangalie mimi, naomba uniangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi. Usiangalie mwingine sasa hizi, niangalie mimi, niangalie mimi. Akasema niangalie mimi. Maandiko yanasema akamwangalia ila akiwa anategemea kitu. Petro ni mhubiri asiye na hela, mimi ni mhubiri mwenye hela. Yeah. Yes. At least nina hela ya kununua mkate. Sio ya kununua mkate. Siishi kwa hisani ya watu wa Marekani. Nina chandarua nimenunua mwenyewe, sijakinunua kwa msaada wa serikali ya Marekani. Akasema tuangalie sisi. Petro akasema fedha na dhahabu sina, ila endelea kuniangalia mimi. Jamaa akasema mimi naangalia wenye hela. Akasema fedha na dhahabu sina, ila endelea kuniangalia mimi. Mimi fedha na dhahabu ninazo, na endelea kuniangalia mimi. Akasema ila kuna kitu nacho, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kuna kitu zaidi ya fedha, kuna kitu zaidi ya dhahabu ambacho ndicho hacha unakihitaji. Nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, simama uende. Kwa mara ya kwanza tangu aumbwe hakuwahi kutembea. Alikuwa amezoea kupewa vitu havimfanyi atembee. Alikuwa amezoea kupewa fedha haimfanyi atembee. Siku hiyo akapewa kitu kikamfanya kwa mara ya kwanza akainuka. Kuna kitu zaidi ya fedha, kuna kitu zaidi ya dhahabu ambacho unakihitaji. Na mimi leo ninacho, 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 ninacho. Pokea kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Tuna kitu Bwana ambacho wenye dhahabu hawana. Tuna kitu Bwana ambacho wenye fedha hawana. Tuna kitu Bwana, tunastahili kuangaliwa. Niangalieni mimi, niangalieni mimi. Nina kitu zaidi ya suti, nina kitu zaidi ya fedha, nina kitu zaidi ya dhahabu. Kwa jina, kwa jina, kwa jina, jina la Yesu, simama ukaanze biashara, simama ukaolewe, simama uzae, simama uende. Ha! Ina maana ili aende alihitaji zaidi ya fedha. Ili aende alihitaji zaidi ya dhahabu. Ili uende, kuna safari unaiendea. Kuna safari unaiendea. Na ili uende unahitaji zaidi ya fedha.
Unaweza ukawa na fedha na bado usifike. Na wafahamu wengi walio na fedha mpaka leo hawajafika, na wafahamu wengi walio na elimu mpaka leo hawajafika, lakini kwa jina la Yesu, simama uende, simama uende, simama uende. Naona mtu anasimama anaenda kuolewa, naona mtu anasimama anaenda kuzaa, naona mtu anasimama anaenda kuanza huduma, kuanza biashara. Simama uende.